Ndugu wanahabari, habari za mchana. Sasa hivi ni mchana kwa sababu sijanywa chai. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru nyinyi wanahabari ambayo ni kiungo kikuu cha kuweza kufikishia habari wa Tanzania nini kinachoendelea. Kwa hiyo niwashukuru wote, niwashukuru Shirikisho la Mpira wa Miguu chini ya Rais Wallace Karia. Tunashukuru Wizara ya Michezo pamoja na BMT kwa kuweza kukubali na kutoa kibali cha kuweza kuanzisha mashindano hayo. Leo hii hatuna mambo mengi, ni zaidi ya mambo ambayo tunaenda kuyazungumza, ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni kuanza kwa ligi kuu yetu, lakini jambo jingine ni ngao ya jamii ambayo inapelekea ndiyo ishara ya kuanzisha kwa ligi yetu ya maveterans. Vile vile tumeshapanga utaratibu ambao tutakuja kuelezea ratiba nzima ya ligi kuu yetu. Lakini tuanze na ngao ya jamii inawakutanisha kina nani? Ngao yetu ya jamii tunategemea kucheza tarehe 12 mwezi wa kwanza 2025 katika uwanja wa KMC muda wa saa 10 jioni au saa 10 alasiri. Timu zinazokwenda kucheza ni Yanga Veterans pamoja na Simba Veterans. Ndio maana hapa mmewaona leo wawakilishi wao wako mbele, ambao leo tutawagaia leseni za wachezaji wao pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo hilo ndio jambo la kwanza la ufunguzi wa ligi yetu. Kinachofuata ni ratiba ya ligi kuu. Ratiba ya ligi kuu ya maveteran tunategemea itaanza tarehe 18 mwezi wa kwanza 2025. Ratiba hii ina makundi makuu matatu. Tuna timu za mikoani ambazo kundi lenyewe ni kundi C ambayo tuna Moro Veterans, tuna Moro Stars Veteran, kuna Reli Family, kuna Ilula, kuna Nyanyembe na Igembe Nsabo. Hili ni kundi ambalo watacheza home and away, kwa hiyo watafuatana. Lakini makundi yaliyobakia yote ni timu za Dar es Salaam, yako makundi mawili kati ya matatu. Kundi la kwanza, kundi A ambayo ni Simba Veterans, Mango Garden, Uhuru Veteran. Hii Uhuru inatoka mkoa wa Kilimanjaro na yenyewe itakuja kucheza na itafuata huko kwao, home and away. Kuna Azam Veterans, kuna Ilala Veteran na kuna Kibada Veterans. Kundi jingine kundi B, kundi lina Yanga Veteran, kuna Temeke All Stars, kuna Mango, kuna Mipango Veterans, kuna Baruti, Galatsco na Buguruni Veterans. Haya ndiyo makundi matatu ambayo nilianza na la C nikaja na A na la B ambao watacheza home and away. Kwa kila timu itakuwa na kiwanja chake cha nyumbani. Ratiba hii imezingatiwa sana kipindi ambacho ligi kuu yetu itakuwa imesimama, na tutaicheza kati ya Jumamosi na Jumapili. Unajua miongoni mwa maveterani wengine ni watumishi, kwa hiyo tumeipanga kuchezwa kwa weekend tu, kwa sababu tutoe nafasi siku zile za kazi, wengine waendelee na shughuli za kijamii. Pia ligi yetu itakuwa na dirisha dogo la usajili ambalo tunategemea litafunguliwa rasmi dirisha dogo tarehe 16 mwezi wa pili mpaka Machi 1, 2025. Kwa hiyo tunaruhusu pia kwamba kama mtu atatolewa ataingizwa mwingine. Usajili wetu ni kuanzia minimum ni wachezaji 25, maximum ni wachezaji 40. Kwa hiyo unaruhusiwa kuchezesha kuwepo mpaka wachezaji 40. Na hiyo ni kanuni, na tulikaa na vikao na viongozi wa vilabu kujadili hizo kanuni. Na katika hao tumeruhusu wachezaji wa umri ya miaka 35 kuwepo watano tu. The rest watakuwa kuanzia 38 mpaka mwenye uwezo wa kucheza, hata mwenye uwezo wa miaka 100 anaweza akacheza. Vile vile ligi yetu itachezeshwa na waamuzi ambao waliotambulika na shirikisho la mpira wa miguu, na mratibu mkuu wa ligi yetu atakuwa ni yule yule ambaye anaratibu ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo Bwana Ndagala kama NBC, samani off record jamani, sija nikashtakiwa. Kwa hiyo Bwana Ndagala ndio atakuwa amebeba jukumu la kupanga waamuzi. Waamuzi hao ni wale ambao at least wana uwezo wa kuchezesha, walisha retire lakini wana uwezo bado wa kuchezesha, wanafanya mazoezi. Kwa mfano uko mingi tu mnaweza mkajua, tuna Chacha yule wa Arusha, kuna Sanya Morogoro, tuna wengine, lakini pia kina Hamis Chang'walo japo hajaondoka lakini bado ana umri mkubwa. Kwa hiyo tuna waamuzi wengi ambao tunaweza wakutusaidia kuchezesha ligi yetu. Sababu kuu kwamba tayari tumeona na wao wapate nafasi kwamba wajiunge wasio wapweke kuliko kuweza kuwatumia waamuzi walio active. Kwa hiyo hilo ni sehemu ya waamuzi. Kwa hiyo jambo jingine kubwa ambalo tutaenda kulifanya ni kugawa leseni kwa timu zetu mbili na kwa timu ya simu ni Yanga na Azam. Kwa hiyo kama kuna machache labda nirudishe tena kwako.
Nadhani kwa sababu tena Hashim hapa, kama kuna mtu ana swali hapo kwa mwingine kwanza kabla hatujahamisha mic kwa wengine, au kama kuna mtu ana swali kwa mwakilishi wa TFF ndipo wewe unaenda katika maswali.
Kwa mpango nimeishia hapo.
Karibu.
Asante kwa swali zuri.
Sawa, asante kwa
Lakini kikubwa ambacho sisi tumekwenda ni mtu yoyote anajihusisha. Kwa hiyo hata akitoka Simba akaenda kuchezea Yanga, ili mradi kasajiliwa na taratibu zimefuata, tunaruhusu. Hakuna kipengele ambacho kinakataza kwamba lazima alikuwa Simba abaki Simba huko kwa no. Anaweza akachezea Simba msimu huu, msimu ujao akaenda Yanga, na alikadhalika akachezea Azam akaja Yanga. Hiyo tunaruhusu, hamna shida katika hilo.
Kuna mtu mwingine? Karibu.
Kama nilivyosema, ligi hii ni yaendeshwa kiutaratibu na kitaasisi. Kwa hiyo vilivyo vyote vinahitajika kwenye tiba ni lazima viwepo. Mfano ambulance lazima iwepo kwa ajili ya mtu mzee. Vile vile doctor qualified ndio atakuwepo doctor wa timu. Sio kaokote tu mtu mbeba maji unamleta tu ili mradi, kwa sababu ni watu wazima. Kwa hiyo lazima tuzingatie afya zao kwa ukaribu sana. Lakini jengine kama sijakosea, taratibu zote zipo kwamba zile ambazo zinafuatwa kwa ajili ya mchezo kuhusu swala la tiba na afya za wachezaji. Kikubwa tukacho, kwa nini tumeipeleka hivyo? Kwa sababu tunaona muda unaenda sana. Na chani mpaka Machi nafikiri itaendelea kuwepo. Kwa hiyo sisi mechi nyingi ambazo tutaendelea kucheza haswa kwa mikoani, lakini kwa Dar es Salaam tutaangalia mazingira ya siku ya mchezo. Je, kuna siku ambayo mechi inachezwa ya chani, siku hiyo inawezekana mechi ikasimama. Lakini kama itakuwa haichezwi, mechi zitakuwa zinaendelea. Kwa mashindano yanafanyika kiwanja kimoja tu cha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo siku kama Mkapa hakuna mechi, siku hiyo sisi veteran tunaweza tukacheza.
Haya, jibu la mwisho.
Asante, naitwa Juma.
Sponsor mpaka sasa hivi bado tuko mazungumzo na baadhi ya taasisi mbalimbali, bado hatujapata official, lakini tumeamua tu sisi kama taasisi tutajua wapi tutaingia na kutoka ili mashindano yaweze kufanikisha. Itakapotokea amefanikiwa, makubaliano yameenda vizuri, basi tutaweza kumtangaza na ligi itaitwa kwa jina la huyo mdhamini ambaye anaweza akapatikana. Bingwa mashindano, kama nilivyotoka kusema, mashindano tunaenda kwenye makundi, lakini sijamalizia kwamba tutakuwa na final kabisa, tutakuwa na 8 bora. Kwa hiyo kila kundi litatoa timu mbili ambazo zitakuwa 6, na baadaye tutachukua best loser wawili wenye pointi za juu katika makundi yote matatu ili kuweza kuungana kuwa na timu 8 ambazo tutaenda kucheza 8 bora. Hiyo 8 bora tutaangalia ni wapi tukaicheze, aidha kwa kituo au home and away kama tulivyofanya awali. Kwa hiyo yote inategemea na mazungumzo ambayo tunaendelea nayo ya mdhamini ambayo tunategemea kuja kumpata, kama itakuwa home and away au tunaweza timu zote tukazipeka kwenye kituo kimoja. Bingwa au zawadi ambazo zitatoka hatuwezi kuzisema kwa sasa, kwa sababu bado kama tulivyotoka kusema awali, mazungumzo na wadhamini au wadhamini wa mashindano ambao tuko kwenye nao vikao vya mazungumzo, watakaposema nini ambacho tusema. Ila baada kama tukimaliza mzunguko wa makundi, basi nafikiri kwa karibu na nane bora tunaweza kutangaza rasmi bingwa au mshindi wa kwanza, wa pili na tatu anapata kitu gani. Lakini kwenye ngao ya jamii tutatoa ngao za jamii, lakini pia vile ambavyo tutakavyopata kutoka kwa wadhamini au kama tutakuwa na utaratibu mzuri tutavigawa kwa jamii wenye mahitaji maalum.
Asante sana. Nafikiri sasa tuwapate.